A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, salawatullahi wasalamuhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu hii Ustadh Shafii Online TV. Leo tupo hapa kuwakumbusha majukumu yetu Waislamu yaliyotuleta katika dunia. Sisi ni wanadamu na wanadamu sisi, ipo siku tutaacha maisha ya dunia na tutakwenda katika maisha ya akhera. Na tujue hapa duniani tupo katika shamba la kuchuma. Mtume anasema ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ndiyo shamba la kuelekea akhira. Maisha yako yote ukiwa katika duniani, jua wewe ni msafiri uliyekuja duniani kulima, au wewe ni mkulima uliyekuja duniani kulima, kisha utakwenda akhera kukutana na Mola wako na kwenda kujibu kile ambacho ulichokifanya katika dunia. Waislamu, maisha yetu ya duniani ni kupita tu. Ukitaka kujijua kwamba wewe unapita katika maisha haya, nikupe mfano ambao utaokwenda kufanya nyumbani kwako. Ukifika nyumbani, nenda kachukue kioo ambacho ukijitazama unajiona, kisha chukua picha uliyopiga mwaka 95 au umepiga mwaka 2000. Mahala popote ulipo, aidha ulikuwa unasoma au uko kwenye biashara au upo kwenye utoto, kisha picha ile iweke ukutani, ambatanisha na kioo ambacho ukijitazama unajiona, kisha jitathmini kwa kujitazama sura yako ya sasa na ya mwaka 95 au 2000 zinafanana? Jibu, hazifanani. Kama hazifanani, basi hiyo ni safari ya kuelekea kwa Mungu kwenda kujibu nini umefanya katika dunia. Ndugu zangu, kheri zipo nyingi si duniani za kufanya, ambazo zitakufanya wewe ukakae katika maisha mazuri huko unapokwenda. Haya magari, majumba, makampuni, mapesa, mabiashara hayatotusaidia chochote mbele ya Mungu. Ukishazikwa nayo yamekwisha, isipokuwa ikiwa umefanya jambo la kheri utaendelea nalo. Kwa nini inaitwa sadaka tijaria? Sadaka yenye kuendelea, nayo ni kuchimba misikiti, kujenga madrasa, kujenga misikiti, kuchimba visima, kufanya kheri ambayo inaendelea. Hiyo ndiyo kheri inayotakiwa, hata ukifa thawabu zako bado zinaendelea. Ndugu zangu, leo tumeleta kheri ambayo hii inaendelea, na hapa mnapoona hii ni madrasa na hawa ni wanafunzi ambao sasa madrasa hii inajengwa madrasa kubwa, na huu ndio uwanja ambao tunataka kujenga. Madrasa hii ipo Mafia, wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, kitongoji cha Tumbuju. Mabwana, madrasa hii mimi ndio niliyosoma mpaka hapa mnaponiona nimefikia, nimetokea katika madrasa hii. Lakini changamoto ya madrasa yetu imekufa. Sasa tunadhamiria kujenga madrasa nyingine. Angalia tulivyopambana. Hilo ndio jengo letu na hapo ndio mahala tulipofika. Lakini tazama namna hata watoto wa madrasa wanajitolea kuteka maji, wanajitolea kuteka mchanga kwa ajili ya kujenga madrasa hiyo. Na Mtume anasema mambana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga jengo la Mungu, iwe madrasa iwe msikiti, basi Mungu atakujengea jumba peponi. Lakini faida nyingine ya kutoa ni yale mambo matatu ambayo ukitaka maisha yako ya duniani yawe mazuri, basi fanya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mungu anasema fa amma man a'ta, anaitoa pesa yake kwa ajili ya dini, wataka, kisha akawa mcha Mungu, waswadaka bilhusna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu lilyusra, waswadaka bilhusna, akafanya kwa matendo mema, fasanu yasiruhu lilyusra. Mungu anasema maisha yake duniani tutamfanyia wepesi duniani mpaka akhera. Ndugu zangu, madrasa hiyo ina changamoto kubwa sana unayoiona. Tumepambana, tumefika mahala hapo, watoto wanasoma nje, hawana pa kusoma. Hii kheri ataipigania nani?
Ni mimi ninayesema na wewe rafiki yangu unayetazama, na marafiki wengi sana ambao wakiamua kutoa japo shilingi 10,000 10,000 au shilingi 20,000 20,000, madrasa yetu inamalizika. Na dada yangu Kambarage, yeye Mungu amempa imani, ana uwezo wa kufanya hili jambo na kumaliza madrasa hii. Na marafiki zangu siwezi kuwataja kwa majina, mpo wengi sana, lakini Waislamu wenzangu tuko kila anayeipigania kheri awekeze swadaka tijaria katika madrasa hii tuweze kuimaliza. Tazama namna tunavyohangaika, tazama mafundi wanavyofanya kazi, tazama watoto wanavyoteka mchanga, tazama kina mama wanavyoteka maji. Imefika mahala hapo hiyo madrasa tumekwama, mabwana, tumekwama hapo. Tunahitaji simenti hapo, tunahitaji nondo hapo, tunahitaji mabati hapo, tunahitaji mbao hapo, tunahitaji milango hapo, tunahitaji madirisha hapo. Embu fanya kheri kwa kuchukua kimoja ambacho unaweza kukifanya, na ukifanya hiko tutahakikisha kile kinachofanyika unakiona katika macho yako kwa sadaka yako uliyotoa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote unachotanguliza cha kheri utakikuta mbele ya Mungu. Sisi tunaacha maisha, tutaondoka, lakini tuache alama nyuma ambayo tutakayosemewa nayo. Imamu Ali anasema almuhsinu hayyu wa in nuqila ila manazilil amwati, mtu mwema anakuwa hai hata akipelekwa mahala ambapo watu wamekufa. Ina maana ule uhai wako ni wema wako uliotenda, watu watakutaja wema duniani. Madrasa hii kajenga Rashidi, madrasa hii kajenga Abdallah, madrasa hii kajenga mtu fulani. Kule kutaja kwako kwa wema, basi thawabu zinaingia na wewe unakuwa hai. Tutajeni kwa wema duniani, tuimalize hii madrasa. Imefika hapa sasa, zamu yetu na sisi kuifikisha. Tutafute katika mawasiliano hapo chini, kuna namba za mwalimu wa madrasa ambaye ndiye mwalimu wetu alimwachia hii madrasa na sisi tukaachiwa hii madrasa, lakini tukatakiwa tuijenge ili wanafunzi sasa wakae kwa usalama. Madrasa imekuwa ndogo, wanafunzi wamekuwa wengi. Mabwana, tunaijenga madrasa na kutazamisha wewe uione. Tunahitaji sapota yako katika kujenga madrasa. Hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu ndio atawalipa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Makungu Sumaila, ni mzazi wa madrasa Ahyauddin. Tulivyotuona hapa tuko katika maandalizi ya kujenga madrasa nyingine kutokana na uchakavu wa madrasa yetu ya zamani. Kwa hiyo hivi unavyotuona, hiki ndio kiwanja chetu tunachotegemea kujenga. Vile vile madrasa yetu ndio kama unavyoiona hii, watoto wengi, madrasa ya zamani. Kwa hiyo tumekutana hapa wazazi, tumetoa uamuzi tupate jengo. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa aina yoyote kutoka kwa wafadhili au kwa mtu mwingine yoyote mwenye uwezo wa kutusaidia.